Mtazamaji wangu wa Sultan Rabbit Kenya, karibu katika makala mengine ya Bonga na Sultan. Leo hii katika makala yetu ya Bonga na Sultan nimejaliwa kuwa na mgeni ambaye ni msanii. Tuko tunaenda kujua safari yake kwa undani zaidi. Naomba ukaweze kukuwa na mimi tunapoanza kipindi hii hadi tamati. Karibu sana ndugu. Jambo sana.
Sawa, jambo sana.
So labda tukianza tu tuambie jina, unaitwa nani?
Yeah, majina yangu kamili, jina ya usanii ni Brayo Mpole, lakini jina ya kawaida ni Brand Combos. Yeah.
Unasema na mbona uliamua, unasema jina ya usanii
Ni Brayo Mpole.
Brayo Mpole.
Yeah.
Mbona ukaamua kujiita Brayo Mpole hukutaka tu kutumia jina ya ID kama jina yako ya usanii?
Hii Brayo Mpole, hii ni jina nilitoa kwa mentor yangu ambaye ni mwimbaji. So like nikaona nikijiita hiyo jina itakuwa sawa kuliko jina ingine tofauti.
Ukaamua hiyo ndio ikuwe jina yako ya usanii.
Yeah.
Sasa labda mtazamaji wetu angependa kujua, umesema wewe ni msanii.
Yeah.
Tunajua kuna msanii wa nyimbo za aina tofauti, kuna wasanii wa secular and gospel. Sijui wewe ni msanii wa nyimbo za aina gani, maybe ukituambia.
Oh, haswa mimi ni msanii wa gospel, so nafanya nyimbo za Injili.
Unafanya nyimbo za Injili. Mbona ukaamua kufanya za Injili hukutaka kufanya hizi zingine labda?
So niliruhusiwa kufanya hizo nyimbo za Injili manake mimi ni mtu nimelelewa kwa kanisa. Haswa wazazi wangu ni watu wa kanisa.
Oh.
Yeah.
Sasa the background yako penye umetoka unatuambia ni background ya ilikuwa ya Injili.
Yeah,
Na labda kuna mmoja wenu kwa familia ambaye ni msanii ama usanii wako umeanzia ni nini ilikufanya wewe ukuwe msanii? Ama ni kitu iko kwa damu ama kuna labda mama baba wanaimba ama ni
Nikisema hakuna mtu mwenye anaimba kwa familia yetu, lakini usanii ni kama ni kitu tu ilikujia kwa ndoto nikiwa nimelala, so nikakuwa nikiota nikiimbaimba, so ikafikia hadi nikasema hii kitu lazima nijaribu nione kama nitaweza.
Okay.
Yeah.
Sasa tuseme usanii umeuanza muda upi?
Usanii nimeanza I think ilikuwa 2015. Yeah.
Ulianza 2015?
Yeah.
That is ukikuwa high school ama?
Nikiwa class 6. Yeah.
Labda ni kitu gani ama ulijua aje sasa unaweza kuwa msanii? Umesema uliota Sasa like kutesti sauti ndo ujue kumbe naweza imba ama ulijua aje?
Sikujua kama naweza kuwa msanii. Oh, sikuweza kujua kama naweza kuwa msanii, lakini katika hiyo harakati yangu ya kimasomo hapo nikisoma shule ya chekechea niliweza kuwa na huo mfuto. Nilikuwa nasikia tu watu wanakaa na makrusedi vitu kama hizo somewhere, alafu nasikia tu nikimbie huko, hata ilifika wakati natoroka tu shule na nifikie pale nisikie yani wanaimbaji.
Oh,
So nilikuwa na huo mfuto, sikujua kama naweza imba, lakini nilikuwa naenda tu makrusedi vitu kama hizo hadi ikakuja ikafika wakati na mimi nikasema hii lazima nijaribu.
Ukaona lazima ujaribu usanii.
Yeah.
That's a good idea. So labda kuna kuanga na changamoto mingi sana wakati mtu anaanza hii taaluma ya usanii. Labda wewe ukianza, wazazi walisema walikukubalia ama ulipatana na ugumu gani kwa kuanza ama kwako ilikuwa tu rahisi kuanza na ukaendelea?
Hii kazi si rahisi. Unajua ukianza hata kuface tu mzazi mwambie mama ama daddy niko na talent, haizi kubali. Lazima ujitume, lazima ujitume ufanye jambo fulani ndo ajue ya kwamba huyu mwanangu ako sawa hapa. So like mimi usanii wangu, wacha tu niseme nilikuwa naenda tu nafanya vibarua vibarua hapo, naleta watu maji hapo, hata naleta watu kuni hivyo vitu kaa hizo. So like nilipofikisha pesa nikaona ya kwamba inaweza tosha, nilienda studio nikaweza kuruhusiwa kuleta wimbo moja ambayo nimekaa nikitembea nayo sana miaka kadhaa sana. So like wazazi wangu wakaona huyu mtoto ni kama hii kazi anaiweza kabisa. So hapo ndipo walijiingilia ndani wakaanza na
Wakaanza sasa kukuunga mkono ama kukushika mkono.
Yeah.
Labda utuambie tu kwa ule ambaye labda ajui, labda umetokea sehemu gani hapa nchini Kenya?
Oh, mi ni msanii natoka Kisii, lakini haswa nakanga Ukambani. Yeah, hapo ndo naishi.
Oh. Hadi hizi recordings, hizi kurekodi umefanyia Ukambani?
Eh, nimefanya Ukambani hapo kwa studio ya Kasolo hapo.
Oh, kwa Kasolo?
Yeah.
Kasolo mmoja huyu wa gospel?
Kasolo mmoja huyo.
Oh.
Ndio tumekaa na yeye sana hapo.
Oh, that's okay. So utuambie, ulisema usanii ikashika ukaendelea. Labda apart from usanii ni kitu gani ingine labda wewe unajihusisha nayo?
Kwa usanii mi kitu nafanyanga, actually nafanyanga mambo ya audio production. So nachezanga na hizo vitu. Mi naweza piga hiyo gitaa, keyboard nafanya na drum set, hizo vitu tu. So like as in unaweza pata tu nimeambiwa kuja mahali fulani utupigie keyboard, naweza enda nipige hiyo, ama naweza record audio.
Oh.
Yeah.
Alafu unapata maybe kitu kidogo ama like that is what you do apart from kuwa kufanya usanii.
Kabisa.
Alafu pia ningependa nikuulize una balance aje hizo mambo unasema na like tuseme pia wewe si ni mwanafunzi?
Bado mimi ni mwanafunzi.
Yes.
Yeah.
Labda mtu angependa kujua ni mwanafunzi unasomea course gani?
Oh, mimi ni mwanafunzi nasoma shule chuo kikuu cha Laikipia University. So mi niko mwaka wa kwanza nasomea tu kuwa mwalimu. Yeah.
Okay, so mtu anaweza, unajua usanii nayo kubalance na education sometimes kuna venye hizi vitu zote zinahitaji time. So wewe una balance aje tuseme education, alafu umesema hizo kucheza drums and all that na usanii. How do you balance hizi vitu almost three things at one?
Okay, hizi vitu acha tu niseme like usanii, unajua kama wewe ni msanii maybe ulizaliwa nayo, haitakusumbua sana. Manake si kitu ya kuforce na usanii si kazi. Wengi wanajua hivyo. Hiyo ni talent. So like acha tu niseme kitu kinanisaidia ni hizi nyimbo zangu mimi huwa siandiki. Ni mara nyingi huwa zinanikujia nikiwa nimelala. Unaona?
Oh.
So like zinanikujia tu nikiwa nimelala. So asinisumbue ama niende kuandika nikae nini. So ikikuja nakimbia studio tu.
Unaenda una record.
So na manage time yangu vizuri.
Ni nani unamwangalia katika like whom do you look up to in gospel industry? Ni msanii mgani ambaye anakuinspire ama ukimwangalia unasema siku moja natamani nifanye ama nifikie kiwango ambacho mtu fulani amefikia, labda hapa nchini Kenya na labda kama kuna mwingine pia wa nje apart from Kenya.
Oh, kwa hii nchi yetu ya Kenya msanii ambaye ninamtamani sana, msanii kutoka Ukambani ambaye anaitwa Stephen Kasolo Kitole.
Yes.
Yeye ndiye namtamani sana.
Kasolo namjua sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ndiye namtamani na mimi nikae na hiyo maisha yake.
Alafu apart from huyo labda kuna mwingine hapa apart from Kenya, labda outside kuna mwenye ana labda Tanzania or outside.
Maybe tu niseme outside, maybe niseme tu akina Sfaili Mwambuka, maana tumekaa naye sana Nairobi. Hiyo Sfaili Mwambuka naye namtamani sana.
Pia unafurahia kazi anafanya.
Nafurahia kazi yake sana.
Okay.
Yeah.
That's okay. So let's move to ningependa nikuulize pia mbona hujakata tamaa? Ulianza umesema kulikuwa na challenges lakini bado hujakata tamaa.
Kwa hii kazi
Bado ni kitu gani ukumotivate unasema utaamuka hata kama vitu haziendi vizuri lakini bado uta keep on kuwa msanii ama bado utaendelea na kazi ya usanii?
nayo, wacha tu niseme nilikata tamaa wakati nilifika. Unajua nilirekodi wimbo yangu nikiwa class 6 hapo darasa la sita. So nimekaa darasa la sita hapo, nimetembea na hiyo wimbo moja hadi nikiwa kidato cha pili nikiwa na wimbo moja hivyo. So nilifika nikakata tamaa, nikafika mahali nikakuta pesa, nikasema acha tu nibadilishe hii muziki, nianze kuimba secular. So nilipofika hapo studio nilitaka kurekodi hiyo secular, producer mwenye nilikutana naye hapo akaniambia hapana, huwezi fanya hivyo. So like na yeye akanipa moyo.
Akakwambia usikate tamaa, endelea with what you are doing.
Na mimi nilipofika pale tu nilikujua na kitu kwa akili ikaniambia hapana, hiyo muziki haitakuwa sawa kwako. So like hiyo ni kama inanipea moyo, inasema ya kwamba ni kama Mungu ako na jambo. So nataka tu niendelee kujituma hivyo, nikae kwa hiyo industry ya gospel.
Okay. Okay, that's okay.
Yeah.
So pia ndugu, kwa hii usanii kuna changamoto na kuna faida. Labda tu tutajie changamoto ambazo wewe umeziface kama msanii wa injili ama kama msanii, changamoto ambazo unapitia maybe ni gani?
So kwa hii industry ni ngumu, wengi wanajua tu industry ya muziki wa hii injili ni ngumu sana. Ni ngumu manake hata kutokelezea tu inakanga kazi sana. Lakini sana sana changamoto mingi ni pesa, ukosefu wa pesa. Maana unajua kila kitu ni pesa.
Ni pesa.
Unaweza itwa mkutano mahali fulani ukute hauna pesa, hauna hela ya kukufikisha huko. So like pesa tu ndo inakanga the main. Kwa sote tu. Pesa ndo shida.
Financial ndio shida. Au umeguzia kitu ukasema labda kuitwa mahali. Labda kuna show ambayo umeitwa mahali na ukaenda ukaperform. Kunayo?
Acha tu niseme show yenye nimeitwa kubwa sana na nashukuru sana manake ilinilipia hata school fees.
Kubwa labda utuambie.
Acha tu niseme ni hiyo show hiyo Mashujaa Day. Nilikuanga upande wa Kisii Stadium hapo wakati huyu rais wetu alikuja, huyu Uhuru Kenyatta.
Oh.
Yeah.
Wakati walikuwa wanaadhimisha sherehe ya kitaifa,
Eh, hiyo sherehe ya taifa. Hiyo ndio
ulikuwa miongoni mwa wale ambao walitumbuiza.
So like nilikuta tu nimeambiwa tu, wewe kesho umechaguliwa kwenda kuruhusiwa kuperform hapo mbele. So hiyo ndo sherehe kubwa ambayo nimeimba.
Labda tuseme kwa unaweza tuambie sijui kama unaweza tuambie ulilipwa kiasi gani cha fedha.
Oh, hiyo sherehe actually, hiyo sherehe wakati niliimba hiyo sherehe watu wengi walishangilia sana na nashukuru Mungu. Hiyo sherehe niliweza kutoka huko na shilingi 25,000. So hizo pesa zilinisaidia sana na nashukuru.
That's good, that's nice. Yes. Na hiyo ndo ilikuwa pesa kubwa kabisa umelipwa katika usanii wako.
Hiyo ndo pesa kubwa nimeshika.
Lakini usikufe moyo.
Yeah.
Mambo inaenda polepole ikienda. So hiyo imekuwa changamoto, umesema fedha ndiyo changamoto kubwa sana ambayo inakukumba katika usanii.
Sana.
Na
Unajua manake hautaenda kuhubiria watu huko nje kama haujavalia vizuri. So like lazima upate pesa, ununue nguo, uvae vizuri ndo uende kuambia watu kuna Mungu.
yeah. Kuna fare inafaa uende.
Yeah.
Na labda faida ambayo umefaidika nayo kwa kuwa msanii wa Injili, labda ni faida gani unaweza tutajia ukasema, ah, hii nimefaidika kutokana na usanii?
Wacha tu niseme kabla sijaanza hii usanii, usanii imenisaidia sana. Faida namba 1 nimepata, kama si usanii mimi ningekuwa mlevi sana, ningekuwa hata natumia hii madawa ya kulevya sana. So ni kama hii usanii imenifanya nisifanye hizo vitendo ambazo si za kufurahisha. So like imenisaidia sana.
Inakuepusha kutokana na vitu mbaya.
Pili, usanii inanisaidianga sana, maanake naweza enda mahali fulani niitwe hapo, nikute tu nimepata hela. Inaweza nisaidia kulipa hata nini, matumizi mengi hapa na pale.
Oh, ile kufanyia matumizi ya hapa na pale.
So like usanii inanisaidia sana wakati vitu zimekubali. Yeah.
Inakuwa inakusaidia mambo hapa na pale.
Yeah.
So ningependa pia nikuulizie, kuna maswali hapa kabla tu tujatamatisha show yetu. Ningependa nikuulize labda kitu ambayo imewahi tokea kwa maisha yako na ukaona kabisa hii asingekuwa Mungu, labda utuelezee tu kwa ufupi kisa ambacho kimeshawahi kutokea, na kama kishawahi kutokea na ukasema hapa kama si Mungu labda asingekuwa, ama labda ingekuwa mambo mengine. Kuna kisa kama hicho ambayo kimewahi tokea katika maisha yako?
Hiyo haitakosa. Visa ni mingi, lakini kisa ambacho sitakumbuka sana ni kisa cha ambacho wakati nilienda hii mambo ya kuswim kupiga hiyo nini, so sikuwa najua vizuri. So wakati tulienda na wanafunzi wenzetu hapo, nikiwa I think nilikuwa darasa la saba hapo. So walinichukua wakaniambia twende.
Class 7. That is ukikuwa Ukambani ama ukikuwa Kisii?
Hiyo sasa niko Kisii, sikuwa nimekuja Ukambani hapo. So wakaniambia tuende tu hapo tuswim kwa hii maji ya mto hii. So like hiyo tukienda kuswim, mimi sikuwa najua kuswim. So like wakaniambia hapa na ni kwa mto hapo, kama wengi wanajua hapo Ogembo hapo Gucha River hiyo.
Kwa mto, sasa mnaenda kuswim kwa mto.
Maji ni mingi hapo. So like na mimi nikakuwa na hiyo tamaa, nikasema na mimi lazima hapa niingie kwa maji.
Uende uswim na hujui.
Sikuwa najua kitu. So like nikakuwa tu na mfuto, nikasema hapa lazima na mimi nijaribu hii kitu. Maana niliona tu wanafanya ni rahisi. So mimi kufanya hivyo, tulikuwa watatu na vijana wawili na mimi tu, na ni mabeshte zangu. So tulikuwa tumetoka shule, hatukuwa tumefika nyumbani, tulikuwa na vitabu hapo. So like katika mimi hiyo harakati tu nikatambua hapo, nikaingia.
Ukaingia kwa maji.
Kuingia, so kuingia sikuwa najua nifanye nini, maana niliona wanafanya hivyo.
Wewe unaona tu wakifanya.
So mi sikuwa najua nifanye nini. Wakati niliingia hapo ni kama hao majamaa walitoka. Actually walitoka wakatoroka.
After wewe umeingia kwa maji au wakatoka?
Wakatoka wakatoroka. Maana yake waliniambia tu jirushe tu, kama hautaweza kufanya hiyo tutakusaidia. Lakini walitoroka.
After umeingia kwa maji wakatoweka.
Wakatoroka, wakaweka nguo zao wakaenda. So like wakaniacha hapo kwa maji. So katika hiyo harakati na mimi nainuka juu narudi chini, nimekosa balance kila kitu, so maji ikaniteremsha tu.
Umekosa kubalance.
So kuniteremsha hapo, kuna mahali hapo wanaita Makumba Bridge. Hiyo bridge like kuna mtu alikuwa anapita mmoja hapo, sikuwa namjua. So aliweza kuniona nikitokelezea mikono juu, akakimbia sana. Chole alikimbia sana akaingia ndani ya maji. Yeye ndo aliniokoa kutoka hapo juu, manake mimi nilijua tu nimekufa. Hadi hapo ndani ya maji nilikuwa naambia tu Mungu, sasa weka roho yangu mahali pema.
Sasa hapa ni kama umeshaanza kuomba ya mwisho, umejua hapa there is no hope, there is nothing that can happen.
Niliomba tu ya mwisho, niliomba ya mwisho. Nothing was to happen. Nilijua tu hapa sasa nimeomba tu, hadi kuomba niliomba.
Sasa ni huyo mtu alikuja akakusaidia, akakupata unaelea juu,
Aliniona tu ni kama aliona mikono ikitokeleza juu narudi juu narudi, so alikimbia akakuja tu akanisaidia hapo.
Na nilishukuru sana. Anaitwa Opore Justus.
Hey, that's amazing.
Yeah. Anasoma sahii, anasoma Mount Kenya University, ako second year.
Oh.
Yeah.
Ah, Mungu ambariki sana. So that's actually alifanya kitu kitendo mzuri sana. And that's by the way, hiyo ni kitu ambayo inafaa ushukuru Mungu sana.
Sana.
Without that person for now hata tungekuwa ati tumekaa hapa like we are talking to you.
Mimi hadi singekuwa huko.
Ungekuwa like you are nowhere.
So hiyo ndo jambo moja inanipatia moyo niendelee na injili.
By the way, Mungu anakupenda sana, naendelea kumtumikia.
Yeah. Sana.
So labda ningekuuliza hapa kuna maswali like they just maswali ya kizushi kidogo. Ningependa nikuulize, what is your favorite food?
Oh, my favorite food.
Yeah.
So like unajua sisi ni watu wa kanisa. Hatujapenda mambo mingi sana tu. Kama ni soda tunaletewa hapo, tunaomba tu, unasema mtu nipatie hiyo Fanta hapa. So si unaelewa hiyo mambo.
Yeah.
Yeah.
So like any food is your favorite.
So like let me say any food naenda nayo tu.
That's okay. So tukimalizia show yetu, ningependa tu uambie watu labda zile nyimbo ambazo umefanya na mtu anaweza zipata wapi. Tukimalizia useme ni ngoma zako mtu anaweza zipata vipi?
So like wacha tu nishukuru kwanza watu, manake nilifanya launch kwa mwezi wa 8 hii. Actually walinisaidia sana, walinisaidia sana. Na hiyo launch nilifanyia Kisii. So thank you very much wale ambao mlifika pale na niliweza kufikisha, tulikuwa tunataka tu tupate at least tufike 3K, lakini tuliweza kuruhusiwa tukafika 250,000. So nawashukuru sana. Na nyimbo nimefanya mingi. So nimefanya na Sifaili Mwambuka huyo wa Tanzania.
Umefanya naye wimbo?
Eh, nimefanya na yeye, lakini hatukuweza kuruhusiwa kuiweka video, manake alikuja Kisii mkutano, so hiyo harakati alikuwa na haraka sana.
Sifaili Mwabuka. Kwa hiyo so that time haikupatikana ya kufanya video.
Lakini nashukuru Mungu maana tukikutana na yeye next tutaweza kuiweka video.
Utafanya video. Hiyo wimbo inaitwa aje? Mtu anaweza itafuta pale kwa mtandao?
Hii wimbo inaitwa Ipo Siku.
Ipo Siku.
Yeah.
Okay.
Iko YouTube hapo, kila mahali tu, TikTok utaipata pale.
Ipo Siku.
Eh.
Ni hiyo tu ndio iko YouTube ama kuna wimbo?
Nyimbo ni mingi. Kuna ingine inasema nimesonga, ingine ni neno, ingine Yesu kwana na nje ni ya Kikisii huku. So like nyimbo ni mingi, ni mingi sana, ziko kama 16.
Ni mingi. Na iko YouTube. YouTube yako inajiita aje?
YouTube ukiingia pale utanitafuta kama Masosa TV. Masosa TV.
Masosa TV. I think ni M A S S O S A.
S O S A.
Masosa TV.
Yeah.
Watu wangu nitashare pale kwa this conversation, nitashare that link pale chini, unaweza mtafuta watch that hizo nyimbo zake. So pia tukimalizia, tungependa unajua like msanii inabidi utupee kionjo kidogo ile ngoma ambayo umesema uliimba na Mwabuka. I think anaitwa Sifaili Mwabuka.
Sifaili Mwambuka huyu.
Utuonyeshe tu kidogo alafu we can conclude our conversation.
So like hiyo wimbo inaenda hivi. Ipo siku, ipo siku, ipo siku itafika historia yangu ibadilishwe. Ipo siku itafika historia yangu ibadilishwe. Ipo.
That's amazing. Ni nini ilikuinspire kuandika hiyo wimbo before tumalizie?
Yeah. Hiyo wimbo tu nilifika tu, yani nikasema, nikaangalia, nikaona tu vile Mungu anasaidia watu, mimi nikasema ya kwamba ipo siku na mimi yeah.
Hata atakusaidia na wewe pia.
Yeah.
Okay, so ningependa tumalizie show yetu, but before finishing our show sitakosa kuuliza mgeni hili swali, kwa maana najua we have another guy hapo chini, ama kuna jamaa ambaye anatamani pia yeye kuwa mwimbaji, ajui ataanzia wapi, ajui afanye aje, ama kuna ule ambaye ameshaanza but ana feel like kukata tamaa. So labda utuambie tu neno lako la mwisho, alafu ukitia moyo ule kijana ambaye anakuja anaanza, ama labda ule mtu ambaye anataka kukata tamaa, tukimalizia show yetu.
Yeah, so like kwa ule mtu ambaye anaogopa, maybe saa zingine unaweza ogopa, unasema hii kazi hapana. So uko pale unataka kuanza kazi ya Mungu ama unataka kuanza usanii yoyote ile. So like nakuomba tafadhali tu jikaze, maanake hiyo ni talanta ambayo ulipewa, maanake ni wengi hawakupewa. So like kama Mungu alikuchagua akaona ya kwamba unaweza hii kazi, wewe ng'ang'ana tu nayo. Na kama maybe uko pale kuna tatizo maybe kimuziki kama vile actually hata tu niseme mahali nimefikia actually inaweza saidia tu mmoja ama wawili. So like kama mko pale utanitafuta tu, maybe tutaongea mambo tuone vile tutafanya.
Okay, na pia uko available, mtu akikuita kwa crusade you are ready to go.
Yeah, I'm available by the way.
Okay, my people, sometimes you can support this talent. Unaweza kuwa na event like you want somebody akuja afanye event yako ichangamke. Jamaa hapa ni mwimbaji wa Injili, amesema anaitwa, ulisema unaitwa Brayo Mpole.
Brayo Mpole, yeah.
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 Ama pale YouTube unapata kama Masosa TV, alafu msupport. So go there, subscribe to his YouTube channel.
And then pia don't forget to subscribe to my YouTube channel so that I can bring more and more conversation to you. Hiyo ndio imekuwa Bonga na Sultan yetu ya siku ya leo. Let me see you ama tukutane tena wakati mwingine nikikuletea another conversation, nikiweza kukupasha au kukujulisha mambo ambayo inafanyika katika jamii. I have been your host, Sultan Rabbit Kenya. Thank you so much.